Yale yenye Mungu ametutayarishia kwa siku ya leo. Uwe karibu.
Mana Data, Mana igira neza, Mana y'urukundo, Mana y'imbabazi, Mana y'ubuntu bwinshi, turagushimye, turaguhimbaje kuko twashyizemo kino gitondo. Hari benshi batagishyitsemo, ariko twe twagishyitsemo kandi tugeze imbere yawe. Tukuzaniye umukozi wawe rero kugira ngo akubere igikoresho wivugire, akubere impanda wowe wivugire, urangurure ubure ubwoko bwawe, abari kure n'abari hafi, kandi twumve icyo ijambo ryawe ritubwira. Mwongerera imbaraga z'Umwuka Wera kubera ko we ntacyo yashobora gukora atabihawe nawe. Urakoze kuri Imana kandi gukiranuka mu izina rya Yesu. Amen.
Amena. Mhubiri wa leo uwe karibu na Mungu akushindie.
Amen. Asante kwa Mungu wetu ambaye ametupatia tena neema ya kuonana asubuhi ya leo.
Amena.
Bila kukawia, tunaenda kuangalia neno la Mungu katika Luka Mtakatifu ile sura yake ya 19, 19. Tunaangalia kwa vesi ya 11, tutasoma kirefu. Tunafika kwa 20.
Tusome.
Tusome.
Unasema sura ya ngapi?
19.
Mstari?
Mstari wa 11 hadi 20.
Okay.
Tusome katika jina la Bwana Yesu.
Amina.
Waliposikia hayo, aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Mstari wa 12. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Mstari wa 13. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. 14. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. 15. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliyowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. 16. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungo langu limeleta faida ya mafungo 10 zaidi. Akamwambia, vema, mtumwa mwema, kwa vile alivyokuwa mwaminifu katika neno lililo ndogo, uwe na mamlaka juu ya mji 10. 18. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungo lako limeleta mafungo 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungo lako ambalo nililiweka akiba katika leso. Kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe, ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye.
nisichoweka na kuvuna nisichopanda.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hapa tunasikia maneno mengi na umekwisha kujisikilia kwa masikio yako ya kwamba huyu alikuwa anataka atawale watu na akagawanya pesa kwa watu 10, vikundi 10, wale watu 10, lakini wakakatala, hawamtaki awe mfalme wao. Yesu alikuwa anasema maneno yake kwa mifano. Ni yeye ndio alikuwa anajisema, ninakuja kwenu lakini mmenikataa. Sasa kwenye alienda akaenda kukubaliwa kuwa mfalme, na aliporudi sasa akasema, wale ambao niligawia mkuje sasa mpane ripoti. Wa kwanza alipewa 10 akapata faida 10 ya zaidi. Wa pili akapewa 5 akapata 5 ya zaidi. Na kila mmoja alipata faida na alipata tunzo, alipata urithi. Huyu wa mwisho yeye akaficha. Na wakati alificha, wakati alipewa franka hakukatala. Hakusema unanipa pesa yako hii yenyewe unanipa itaniletea madhara, itaniletea shida, lakini alikubali. Lakini kudawia sasa, wewe ulitumika namna gani? Akasema ninajua wewe unavuna usipopanda. Wakamwambia ninakuhukumu kufatana na maneno yako. Wandugu, Mungu ni Mungu. Mungu hakutuma mwana wake ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, lakini yale maneno yetu yatatuhukumu mbele za Mungu.